Sasa tunakwenda kukitazama kikosi bora cha msimu First 11 na tunahitimisha tuzo zetu baada ya kujua wale wote waliofanya vizuri, kina nani wanaingia kwenye kikosi cha kwanza cha ligi kuu soka NBC Tanzania Bara. Karibu.
Yani hii hata ile ukisema kwamba tuna mechi ya ligi kuu ya Tanzania, ligi kuu ya Kenya, ama hata kukiwa kuna ka tournament fulani cha ligi ya wachezaji ambao wamefanya vizuri, basi hawa ndo watawakilisha.
Yes.
Si unaona maana hiyo?
Wataki ndio.
Na wamefanya kazi kubwa sana.
Naam.
Tumtaje mmoja baada ya mwingine.
Baada ya mwingine.
Bila shaka kama ambavyo uwanjani timu zinapangwa, tuanze langoni. Sawa sawa. Golikipa bora kwa maana anaingia kikosi bora cha tuzo za TFF 2023 ni yule yule screen protector Djigui Diarra.
Tafadhali mwakilishi, tunaomba usogee upokee tuzo hapa kwa ajili ya picha ya pamoja.
Makofi mengi kwake.
Mwakilishi kutoka Yanga popote pale ulipo, tunaomba aje kuchukua, hata kama ni kocha Nabi bado yupo, aje pia kuchukua. Naam, mwakilishi anakuja, tafadhali tunaomba ujitahidi kidogo, tuendane na wakati huu. Watu wanataka kwenda kupata raha za Tanga mapema hii. Karibu.
Na anaweza akasubiri hapa kwa sababu ni kikosi, tutapata picha ya pamoja pia.
Twende. Na kwa upande wa mabeki,
Mabeki sasa, ukuta ambao utakuwa ukimlinda Djigui Diarra ni pamoja na beki bora Dickson Job. Makofi mengi kwake, beki wa Young Africans na timu ya taifa ya Tanzania. Mchezaji mwingine anaingia kwenye kikosi bora ni Henock Inonga wa Simba Sports Club. Makofi kwake.
mwakilishi kutoka Simba Sports Club,
Tafadhali. Mchezaji mwingine ni Bakari Nondo Mwamnyeto, beki na nahodha wa Yanga.
naye mwakilishi mwingine aje kuchukua kutoka Yanga, au bila shaka utachukua nyingine tena ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Tafadhali mwakilishi wa Yanga abebe tuzo ya pili hii. Hata Dickson Job naye unaweza kumchukulia kapteni. Shika tuzo hizo mbili.
Ubavu wa kulia anakula Shomari Kapombe, show me the way.
The way. Mwakilishi Simba Sports Club, kama Shomari yupo atakuja kuchukua. Ali Salim, chukulie hiyo tuzo nyingine. Twende na wakati.
Ubavu wa kushoto yupo Mohamed Hussein, makofi kwake, Zimbwe Junior.
Zimbwe Junior, kama hayupo Ali Salim kwa mara nyingine tena hiyo. Beba kwa niaba.
Katikati pale watakichafua Mzamiru Yasin, kiungo punda, fundi, mtu wa kazi kweli kweli.
Kiungo Punda
Lakini atakuwepo katikati pia pale kwenye kiungo Bruno Gomez, Brazil, ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri msimu uliokwisha.
Darosa. Na mwakilishi kutoka Singida Big Stars aje kuchukua, meneja wa soka.
Kwa sababu yupo mwenyewe hapa, Saido Ntibazonkiza, karibu sana Godfather.
Godfather wa Bujumbura anaingia kwenye kikosi hiko bora cha msimu wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara. Twende mbele.
Kwa hivyo tumepiga 3 5, si ndio? Bado wachezaji wawili
Wawili. Nani hao?
wanakaa mbele pale, watu wawili, Fiston Kalala Mayele
Fiston Kalala Mayele, tafadhali mkewe arejee tena hapa kuja kuchukua tuzo. Na kwa vile hii ni picha moja ya kumbukumbu nzuri zaidi,
na anaingia kukamilisha idadi ya wachezaji 11 ni mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, naye ameingia kwenye kikosi bora kutoka Simba Sports Club. Makofi kwake.
bila shaka Saido atamchukulia Chama tuzo hii hapo. Hicho ndicho kikosi bora cha ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu 2022-2023. Hawa ni 11 waliofanya vizuri zaidi, japokuwa wote wamefanya vizuri. Tafadhali tupate picha pamoja kama ambavyo unajionea majina hayo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.